Na mtazamaji wa Uhai Media, karibu. Hii ni exclusive interview na tuko na mbunge wa viti maalum mkoa wa Tabora kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Hawa Mwaifunga, ambaye leo tunataka kuzungumza na yeye kufahamu mambo mbalimbali ambayo kwa kipindi cha miaka 5 kama mbunge, kama chama itakuwa imetekelezwa katika mkoa wa Tabora. Na hii ni Uhai Media, mimi naitwa MK Magesa. Karibu na tuko na Hawa Mwaifunga. Nikupe pongezi kwa miaka 5 sasa tunaenda kukamilisha.
Asante kwa kweli, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, na tufahamu kwanza safari ya miaka 5 tangu umeingia bungeni na sasa hivi, binafsi hiyo safari unaitizamaje? Safari hiyo ilikuwa nzito, ilikuwa ngumu, nyepesi ama imekuwa na picha gani kwako?
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuniwezesha kumaliza hii miaka 5 sasa. Lakini pia niseme tu kwamba mbunge wa viti maalum kama inavyojulikana anakuwa ni mbunge wa mkoa mzima. Kwa hiyo mkoa wetu wa Tabora una majimbo 12. Kwa hiyo inabidi majimbo yote 12 wewe mbunge mmoja uweze kuwa unayaangalia. Kwa hiyo safari haikuwa rahisi sana, lakini imekuwa rahisi kwa sababu nimepata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa wananchi, wanachama wenzangu pamoja na viongozi katika mkoa wangu wa Tabora. Wamenipa ushirikiano mkubwa na hivyo kufikia mahali kuona kwamba safari hii inayoielekea ya miaka 5 inaweza ikawa yenye mafanikio makubwa zaidi.
Okay, miaka 5 wananchi wamekupa ridhaa, wanachama Chama cha Demokrasia na Maendeleo umeenda ukawawakilisha kwa miaka 5 na umepitia mengi naamini mpaka sasa hivi hapa ulipo, lakini kuna nafasi mbalimbali naamini pia umepata baada ya kupewa ridhaa na wananchi kwenda kuwawakilisha. Tunataka kufahamu kutoka kwako ni maendeleo gani ambayo binafsi unajivunia yamefanyika ndani ya uongozi ambao wewe upo kwa binafsi yako, kwamba chama umekitendea hiki, lakini pia wananchi ambao wamekupa ridhaa utajivunia na utasema kwamba yes, wamenipa nafasi nami kwa nafasi yangu nimetimiza hiki.
Kwanza niseme kwa upande wa chama changu, mimi ndio mbunge wa kwanza katika mkoa wetu wa Tabora, mbunge wa Chadema. Kwa hiyo hatujawahi kuwa na mbunge hizo siku za nyuma. Kwa hiyo kama unavyofahamu, changamoto zinakuwepo nyingi sana kwa maana ya rasilimali, fedha, lakini pia kukusanya watu na nini, kila kitu kinakuwa kinahitaji fedha. Lakini nimejitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba kwanza chama kinaendelea kukua katika mkoa wetu, lakini pili nimehakikisha kwamba hata katika mazoezi mengi ya chama ambayo yanaletwa katika mkoa wetu yanafanikiwa, likiwepo swala zima la zoezi la Chadema ni msingi, ambayo tuliamua kabisa kuanzisha chama kuanzia chini. Kule chini ndio kwenye watu. Kwa hiyo chama kiliamua na sisi kama wabunge kwenye maeneo yetu tukawa tunafanya utekelezaji. Na mimi kwa upande wangu katika mkoa wangu nimejitahidi kwa kadri ya uwezo wangu ambao Mwenyezi Mungu alinijalia, nimeweza kufanikisha kazi za chama changu. Na hata maelekezo yote ambayo chama inatoa katika mkoa wangu, nimekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba maelekezo hayo hayarudi nyuma na yanasonga mbele. Kwa hiyo nimekuwa nikishiriki vizuri na viongozi wenzangu kuhakikisha kwamba kile ambacho tunatakiwa kukifanya katika mkoa wetu kuhusiana na chama chetu basi tunakifanya. Leo unaweza ukaona ni kwa namna gani Chadema imekuwa katika mkoa wa Tabora, ikiwepo manispaa ya Tabora pia chama kimekuwa, watu ni wengi tunao na tuna viongozi kwenye kila kata na kwenye kila wilaya tunao viongozi, na mkoa wetu pia unao uongozi wote thabiti kabisa.
Okay.
Lakini kwa upande wa wananchi, kwanza niwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Tabora. Wamekuwa ni watu wamekuwa karibu sana na mimi muda mrefu, kwa sababu yapo mambo mengi ambayo walikuwa wakiniona mimi ni mbunge ambaye naweza kuyafikisha na kuyasemea, wamekuwa wakiniletea. Watu wa Urambo, watu wa Kaliwa, watu wa Sikonge, na nimekuwa nikifika kwenye maeneo hayo kuangalia changamoto zao na mimi kuweza kuzifanyia kazi. Na hata hapa Tabora Manispaa watu wengi tumekuwa tukiwa pamoja, na kama unavyoona hata leo nimeweza kushiriki kikao cha baraza la madiwani ambapo mimi ni diwani katika manispaa hii. Kwa hiyo nimekuwa nikijadiliana na kuona namna gani ambavyo tunaweza kupeleka mkoa wetu mbele, lakini pia manispaa ya Tabora tunaipeleka mbele zaidi katika ukusanyaji wa mapato na mambo mengine ambayo yanahusu wananchi, zikiwepo huduma za afya, elimu kwa ujumla, lakini pia miundombinu, maji, yote nimekuwa mstari wa mbele kuona namna gani ambavyo tunaweza kuishauri na kuisimamia serikali ili mambo haya yaweze kuwa sio historia bali yaweze kuwa ni uhalisia.
Okay, naamini kwamba pia moja ya sifa ambayo inakuongezea credit kiongozi ukiwa ni kiongozi kupewa nafasi ni pamoja na kuongeza idadi ya wanachama katika chama chako pia. Na wewe una nafasi pia na umepewa ridhaa hiyo ya kuwa kiongozi kuwawakilisha wanawake wenzio, lakini pia wananchi wa mkoa wa Tabora. Tuangalie mafanikio ya ongezeko la wanachama ndani ya chama chako kwa wewe binafsi katika ile kutia hamasa kwa wananchi, ikoje, imekuwaje?
Kwanza mimi nikiwa kama makamu mwenyekiti wa Baraza la Wanawake Chadema Taifa, yani ninajivunia sana kuona ni kwa namna gani wanawake wameonyesha mwamko mkubwa sana, kwanza kwa kujiunga na chama, lakini pili kwa kugombea nafasi mbalimbali katika chama chetu. Hivi ninapozungumza na wewe ni kipindi changu cha pili cha kuwa makamu mwenyekiti wa baraza hili. Mwaka 2014 wakati tunagombea, nikigombea nafasi hii ya makamu mwenyekiti, nilikuwa nimepigiwa kura na wajumbe 100 kama na 50 na kitu hivi, ambao ndio walikuwa wajumbe. Lakini mwaka 2019 tumefikisha mpaka wajumbe 400 na. Kwa hiyo uone ni kwa namna gani ambavyo tumeweza kuwa na wanachama kila eneo na watu wamepata mwamko na wameamini kwamba lipo jambo ambalo linawezekana katika mageuzi. Kwa hiyo tunaendelea kuwasisitiza wanawake wengi zaidi waendelee kutuunga mkono, lakini pia waendelee kujiunga na sisi katika harakati hizi, kwani kila palipo na mwanamke hakuna jambo linaloshindikana. Wanawake sisi ni jeshi kubwa na hakuna kinachoshindikana. Katika mkoa wa Tabora pia naona kwenye tunaye tayari mwenyekiti wetu wa BAWACHA wa mkoa, lakini tunaye katibu, yani tunao uongozi mzima wa baraza la wanawake katika mkoa wetu na wilaya zetu zote zina uongozi uliokamilika. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni kwa kweli mimi kama kiongozi mkuu ninajivunia sana na ninaamini kabisa kabisa hata katika kipindi hiki tunapokwenda kwenye uchaguzi mkuu, basi wapo wanawake wengi ambao wataingia, watasimama na kugombea majimbo, lakini pia watasimama na kugombea kata mbalimbali. Tunaanza sasa.
Okay, sawa. Ni mafanikio makubwa ambayo umeeleza, kuongezeka kwa wanachama kutoka 150 mpaka takriban 400 si jambo dogo. Tuangazie moja ya misukosuko ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo mmekuwa mkikutana nayo, pamoja na viongozi wa BAWACHA pia wamekutana na misukosuko mbalimbali. Tumeshuhudia juzi kati Halima Mdee ambaye pia ni mwenyekiti na viongozi wengine wa chama wamepata changamoto hapa katikati katika shughuli zenu za kichama. Binafsi limekuathiri vipi katika utendaji kazi wako lile jambo ambalo viongozi wako wa chama wamekutana nalo?
Kwa kweli, kwanza hii misukosuko ambayo tunakutana nayo sisi vyama vya upinzani, hasa Chadema, ni kwamba imefika mahali sasa, yani tunaona kwamba yani hichi wameona kama vile ni kitu cha kawaida katika maisha yetu. Lakini niseme tu kwamba tunapata changamoto kubwa pale unapoona viongozi wako wa kitaifa wako mahakamani leo, wako mahakamani, kesho wametoka, kesho kutwa wamepelekwa polisi, wametoka, mara wamefanyiwa vurugu hizi, yani ni jambo ambalo kwa kweli linatuathiri kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kila siku ukikaa, huyu kafanya hiki, huyu kafanya hiki, huyu kafanya hiki, kwa vitu vingine unaona kabisa kwamba yani wala havitendewi haki. Kwa hiyo sisi kama viongozi kwa kweli tunajipanga na tunasema kwamba hatutachoka, na wala hizi hila zote ambazo zinaendelea kutumika kuwahujumu viongozi wetu, sisi tunaamini kwamba kila jambo halikosi kuwa na mwisho. Naamini kabisa haya yatakwisha na tutasimama, tutaibuka kidedea.
Sawa, yapo mengi lakini nataka niangazie swala moja tu ambalo pia chama kama chama umekutana nalo katika wimbi hili. Tumekuwa na historia uchaguzi wa 2015 kumpata rais na wabunge pamoja na madiwani pia. Kumekuwa na wimbi kubwa la vyama vingine kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tumeshuhudia viongozi mbalimbali kutoka vyama tofauti tofauti wamejiunga na Chadema. Lakini pia kuelekea uchaguzi wa 2020 kuna wimbi pia la viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na wanachama wengine kutoka upande wa Chadema na kuingia upande mwingine ikiwepo Chama cha Mapinduzi pamoja na NCCR Mageuzi. Kwako lilikupa picha gani ya kuendelea kuwa mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo?
Kwanza kabisa niseme tu kwamba kuhama kwa mtu ama kuondoka kwa mtu ndani ya chama mimi huwa hakunishtui, kwa sababu wakati najiunga na Chadema niliamua mimi mwenyewe kwamba mimi sasa najiunga na Chadema. Kwa hiyo mtu kuondoka mimi hainisumbui, kwa sababu naamini kabisa watu wanaposhuka basi kuna wengine wanapanda. Kwa Kwa hiyo mimi ni imani yangu kabisa Chadema inazidi kukua siku hadi siku, hata kama kuna viongozi watakaoondoka. Chadema sasa hivi ni taasisi, Chadema sio mtu. Kwa hiyo unapoondoka wewe, hii taasisi ya Chadema lazima itaendelea tu. Kwa hiyo tupo na tutaendelea kuwepo mpaka hapo mwisho wa dunia utakapofika, ama Mungu atakapoamua kutuchukua. Lakini sisi tupo. Mimi niko ndani ya Chadema tangu mwaka 2007. Tangu wakati huo tukichimba visiki na mashimo mpaka tulipofikia. Sioni kwamba nina sababu ipi ya kunifanya nione vibaya kwa watu wengine kuondoka. Tumeshazoea. Waliondoka, katibu mkuu wa zamani Dr. Slaa aliondoka, wakaja watu wakaondoka, wakaja watu chungu nzima wakaondoka. Lakini ukizungumzia swala la wanawake wenzangu kuondoka kwenye chama, mimi nasema tu kila jambo ni lina wakati wake. Kwa hiyo mtu anapoamua na anaona kwamba hapa sio sehemu sahihi kwake, akaamua kwenda sehemu nyingine, kwangu mimi halina tatizo, kwa sababu huwezi kumlazimisha mtu ambaye aliamua mwenyewe kwa mapenzi yake alafu ukamlazimisha, kidogo inaleta shida.
Okay.
Lakini jambo moja ambalo umeuliza pia kuhusiana na swala zima la watu kuhamia Chadema katika kipindi hiki ambacho tunakwenda kwenye uchaguzi. Kwanza sasa hivi sisi tumejipanga. Tumejipanga na ndio maana kila eneo sasa hivi, kila jimbo tayari kuna watu ambao wametangaza nia. Kwa hiyo hatuna upungufu huo wa kwamba yani lazima watoke watu sehemu fulani waje huku ndio waje waweze kusimama kugombea. Sisi wenyewe tunajitosheleza na tuko vizuri kweli kweli. Lakini hatukatazi mtu kutoka chama kimoja kuja kwenye chama chetu kuingia, la hasha. Mwenyekiti wetu siku zote anasisitiza na anasema kwamba yoyote anayetaka kuja kuingia kwenye chama chetu na ajiunge. Aliyeingia leo na aliyeingia mwaka juzi, wote sisi ni Chadema.
Okay. Sawa, lakini pia moja ya kitu ambacho ukiwa mwanachama pia unatamani kukipata ni pamoja pia na uongozi kwenye nafasi hiyo ambayo upo wewe. Leo ni mbunge, ikitokea nafasi hiyo ya ubunge ukaikosa, kama ambavyo tumeshuhudia kwa watu wengine, umetokea ukaikosa hiyo nafasi, tutegemee Hawa Mwaifunga ipo siku atahama kutoka Chadema na kwenda chama kingine?
Kwanza mimi siko Chadema kwa sababu ya fursa. Mimi niliingia Chadema kwa sababu niliamini katika mabadiliko. Kwa hiyo nimeingia mwaka 2007, kumbuka. Nimekuja kuwa mbunge mwaka 2015. Ni fursa imetokea na nimepewa hiyo fursa. Kwa hiyo mimi ni mbunge. Lakini ikitokea mwaka 2020 hii nimeshindwa kwenye uchaguzi ama sijapewa nafasi ya kuchagua, mimi haiwezi kunifanya nihame Chadema. Kwa sababu mimi ni makamu mwenyekiti wa baraza la wanawake, nitaendelea kuitumikia Chadema kama ilivyokuwa hapo awali, bila kujali mimi ni mbunge ama mimi ni mtu wa aina gani. Kwa sababu mimi kwangu ubunge ni fursa ambayo imetokea, na mimi siko hapa kwa sababu ya fursa, niko hapa kwa sababu ya kuamini katika mabadiliko ya kweli.
Okay, sawa. Ili swala la kwamba huenda ukaupata ubunge ama ukaukosa na nini, sasa tupo kwenye mchakato wa uchaguzi. Mchakato unaendelea na chama kama chama umeshatangaza tayari. Tutarajie kwamba Hawa Mwaifunga tayari ni miongoni mwa watu watakaogombea 2020 awamu hii.
Oh yes, tena safari naingia jimboni. Naingia jimboni kwa nguvu kubwa na ninaamini nakwenda kushinda, kwa sababu mwisho wa siku unapoingia kwenye mapambano yoyote ushindi ni lazima. Sasa naingia kwenye jimbo na nitashinda
Umejiandaa?
kabisa kabisa. Tangu mwaka 2016 nimekuwa nikiliandaa jimbo ambalo nataka kugombea. Kwa hiyo nitagombea.
Sawa. Sawa, viongozi wengine wa Chadema wamekuwa wakitoka kule kwa kudai kwamba kile walichokuwa kikipigania siku za nyuma sasa wanaona kinafanywa na serikali iliyoko madarakani. Hili kwako likoje, na umeliona kwamba ni yale ambayo yalikuwa mnayapigania kipindi ya nyuma sasa hivi yametekelezeka, ama kuna jambo lingine ambalo wewe pia unaliona?
Watanzania wana mambo mengi sana na wana changamoto nyingi sana. Unajua tangu uhuru mpaka sasa bado Watanzania tunalalamikia maji. Tangu uhuru mpaka sasa bado tunalalamikia huduma za afya. Tangu uhuru mpaka sasa bado tunalalamikia miundombinu. Bado kuna changamoto nyingi sana. Yaani kwa sasa hivi huwezi ukasimama na kusema kwamba zile changamoto ambazo tulikuwa tunazizungumza sisi wapinzani zimefanyiwa kazi. Wakati ukienda kwenye majimbo, ukienda kwenye vijiji vyetu, ukienda kwenye vitongoji vyetu, yani hali ni mbaya na inajulikana. Mimi hapa leo niko Tabora mjini, lakini changamoto ya maji ilikuwa kubwa sana. Na hata sasa hivi ninapozungumza na wewe, tuna kata za vijijini pia. Mpaka sasa maji bado ni changamoto. Pamoja na kwamba yanakuja maji ya Ziwa Victoria ama kama yameshafika, lakini bado changamoto ya maji ni kubwa sana.
Aliwahi kunukuliwa mwenyekiti wa kanda ya Magharibi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akisema kuwa sifa ya chama cha mpinzani Moja, sio kusifia serikali iliyoko madarakani, alinukuliwa mwenyekiti wa Chadema kanda ya Magharibi. Hili kwako likoje? Kwamba binafsi unayaona mazuri yanayofanyika lakini huwezi kusifia, ama hakuna jema lolote pia ambalo binafsi umeliona?
Mimi kama binadamu wa kawaida, kwamba mimi ni mpinzani. Kwa hiyo yani nisifie alafu nije kusema tena kwamba kuna kitu fulani hakijafanyika, haiwezekani. Hakunaga kitu kama hicho. Yani swala ni kwamba mimi nataka kitu fulani kifanyike. Ukishafanya najua umetimiza wajibu wako, kwa sababu ni wajibu wako kufanya kile ambacho kinatakiwa kifanyike. Kwa hiyo kama serikali unakusanya kodi za wananchi, leo nimekueleza kuhusiana na huduma ya afya, umeshughulika na hilo, limefanikiwa, tunakwenda kwenye jambo lingine. Sasa nitakapokusifia hapa, alafu kesho nakuja nasema kwamba mimi nina shida huku barabara kwangu hazipitiki, nadhani sidhani kama hiyo ina logic. Na ndio siku zote tunasema kwamba ukisifia basi ukimaliza kusifia usisije ukasema tena kwamba kuna shida nyingine. Kwa hiyo sisi kwetu kwa upande wa upinzani kwa kweli kusifia hiyo kitu haipo.
Okay. Vivyo hivyo alinukuliwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tabora akisema kuwa nguvu iliyotumika katika uchaguzi wa serikali za mitaa ndio hiyo hiyo watakayoitumia katika uchaguzi mkuu kuhakikisha wanashinda udiwani, ubunge na mpaka ngazi ya urais. Kwako unalionaje kwa nguvu ya serikali za mitaa na kutumika katika kushinda swala hili la uchaguzi mkuu? Inakupa picha gani kwamba ni nguvu ipi binafsi unayoichukulia kwamba ilitumika na sasa hivi inaenda kutumika?
Nimwambie tu mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Tabora kwamba asifikiri watu wamelala. Yaani watu wako macho. Atakachokitumia yeye akijua huu, wenzie wanajua huu. Kwa hiyo chochote naye ajiandae nacho, kwa sababu nguvu ya umma ipo na sisi siku zote tunaamini katika nguvu ya umma. Watanzania na wananchi wa Tabora wataamua tunaingiaje kwenye uchaguzi huu.
Okay. Wewe ni kiongozi katika baraza la wanawake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia una nafasi pia ya ubunge na unaendelea kukitumikia chama. Una lipi la kusema kwamba binafsi utagombea? Umeshasema utagombea, kama utapewa nafasi wananchi, kuna jambo fulani unaliona na utaenda kulipigania mpaka liweze kufanikiwa?
Kwanza kabisa kama unavyofahamu, manispaa ya Tabora ni moja kati ya manispaa ambazo hatuna hospitali ya wilaya. Na mara zote hata mimi nilipokuwa mbunge tumelipigania hilo, na kuna wakati zilitakiwa mwaka huu wa fedha unaokwisha mwezi huu wa 6 tarehe 30 tutakiwa tu tumeshapata milioni 500 kwa ajili ya ujenzi, kuanza ujenzi wa hospitali hiyo ya wilaya. Sisi watu wa manispaa ya Tabora tunatumia hospitali ya rufaa ya Kitete. Hospitali ya rufaa ya Kitete imeshakuwa na msongamano wa hali ya juu. Kwa hiyo mpaka kupelekea yani utoaji wa huduma unakuwa hafifu kwa sababu ya msongamano uliopo. Kwa sababu manispaa ya Tabora lakini na wilaya ya Uyui sisi sote tunatumia hospitali ya Kitete. Kwa hiyo mgonjwa anapopatikana hapa Tabora lazima aende Kitete. Mgonjwa anapopatikana Uyui lazima aende. Wakati huo huo ni hospitali ya rufaa ambayo inatoa wagonjwa kwenye wilaya nyingine hizo huko nje ambao wote nao wakiwa wamezidiwa wanatakiwa waje hapa kwenye hospitali ya wilaya. Kwa hiyo nikiangalia sana katika huduma za afya nitasimama sana. Lakini nikiangalia pia katika huduma za miundombinu, sababu tusiangalie hizi barabara ambazo World Bank wametusaidia kwa kipindi hiki, lakini tuangalie kuna kata za vijijini kule. Hakuna sehemu, hata kuna sehemu nyingine tunakwenda ukifika wewe ukipita na gari lako ndio unaanzisha barabara. Kwa hiyo bado miundombinu pia imekuwa ni changamoto. Lakini kuna kata za vijijini pia mpaka sasa hata umeme pia hakuna. Mama mjamzito anapopata uchungu kule vijijini, huduma ya kwanza tu kumpatia mama mjamzito kabla hajafikishwa kwenye hospitali ya Kitete ni ngumu. Kwa hiyo bado tuna changamoto kubwa sana. Yaani mtu anaweza akachukua baskeli lakini atoke ampeleke mama mjamzito hospitali, hajui hata njia gani ambayo anapita. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana katika manispaa hii ya Tabora, sikwambii kwa mkoa mzima wa Tabora. Kwa hiyo tuna changamoto ambazo mbunge kama mimi nina uwezo wa kuzisemea, lakini pia kuwaomba wananchi ridhaa kwamba nahitaji kugombea jimbo hili ili niweze kwenda kuwasemea 1 2 3. Lakini wananchi wenyewe wana changamoto ambazo wao wanazifahamu. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa usizifahamu zote, lakini ukishirikiana nao wananchi mnaweza mkaona ni namna gani ambavyo mnaweza kusaidiana katika kutatua hizo changamoto.
Okay, Ukawa ilitia joto kubwa sana katika uchaguzi mkiwa na mshikamano wa vyama vingine kikiwemo chama cha wananchi Kafu. Lakini leo tunavyozungumza, viongozi wengine wa Kafu, viongozi wa Kafu pia hawaliungi mkono swala la Ukawa. Unadhani kwamba hili litaleta changamoto gani kwenu ninyi Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuhakikisha kwamba mnasimama kwa nguvu zenu bila Ukawa?
Mheshimiwa Katibu Mkuu wetu John John Mnyika ametangaza juzi, alifanya press Na ametangaza kwamba yoyote, chama chochote ambacho kinataka kuungana na sisi tunakikaribisha, waandike barua na wataona ni kwa namna gani ambavyo tunaweza kufanya huo muunganiko. Kwa hiyo kwa sasa hatuna chochote ambacho tunaweza kukielezea, lakini yote aliyo tayari, katibu mkuu alishafungua milango, tunawakaribisha, wanaweza wakaja kwa ajili ya kuwa na sisi pamoja kuweza kuendeleza hili ambalo tunataka kulifanya mwaka 2020.
Sawa, mimi nikushukuru na nikutakia kila la heri katika mchakato wako. Naamini kwamba mchakato ndio kwanza unaanza na kufikia mwezi Oktoba bado ni safari kidogo.
Amina. Nakushukuru sana, asante sana.
Okay, asante.
Shukrani.